Sisi ni sawa na bingwa wa Afrika, mchezaji mmoja mmoja, viwango tunafanana. So Simba wale bwana mashujaa brother.
Fafanua vizuri hapo, unaweza ukawa unawachanganya watu ukisema wewe na wachezaji wa National Al Ahly kwamba ukiwaweka wanakuwa wapo kwenye same level,
National mashindano ya kabingwa barani Afrika mwaka huu kafungua goli moja bila. Moja? Yaani mpaka mashindano yasha kafungua goli moja. Ndio timu pekee ambayo amemfunga goli moja ni Yanga Afrika, na kaomba mpira Benjamin Mkapa kusha. Yaani Zidane wa Afrika anatia goli, anamwambia tuanze.
lakini nyinyi mmefungwa kwenye michuano hii.
Sikiliza basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi. Nazungumza ubora.
Ndio ubora nakuja
Ametufunga basi National, amesikia National ametufunga katika mazingira gani? Tunaenda kukutana na National, tushafuzu barani Afrika. Tunaenda Cairo kwenda kutalii kuona mapiramidi.
hapa, si mmechomoa
Kaka, si tumechomoa?
jioni?
Tumechomoa. Pacome ashika mpira anamwambia tunaanza, sikia.
Kenda kwao akakukanda.
Pacome tunaanza mpira, tuanze sikia, sikia basi, sikia basi.
Sasa kwako wewe unachomoa,
Sikia basi. Tunaanza mpira, timu nzuri duniani ni ile ambayo inafanya comeback. Ndio timu bora duniani. Yaani kwa hivyo timu bora maana yake ni comeback.
mbona kwao hujafanya comeback?
Sikiliza basi. Kwao sisi tumeenda tushafuzu wote. Tumeenda kuangalia mapiramidi, kuyaangalia tu, kuyaona. Si unanielewa?
Kwao amekuzidi.
Sikiliza sasa, sikia basi. Sasa kwa timu zingine hajakutana nazo? Kama imetuzidi maana yake tunge experience wangepata goli au timu nyingine Medeama angepata goli, si ndio? Timu zote hazijapata goli. Sikia hoja yangu ni nini?
Wamewazidi.
Kama National mpaka mwisho wa mashindano anafungwa na Yanga Africa goli moja bila. Tafsiri yake Yanga ndio ni timu bora kuliko zile timu zingine zozote. Kwa maana yake kumchukua Yanga na National wanakaa katika level sawa. Kwani hao wengine hawajakutana nao?
Mimi
Simba wanakutana nao finali. Ilikuwaje?
Ngoja nikuulize swali.
Au yajibu swali.
Ngoja nikuulize swali ili uendelee na hoja yako.
Ngoja kwanza Saturday. Simba kutana na Benjamin Mkapa. Kapigwa kidude, kaenda kwa kapigwa chuma hizi. Hiyo kuna CAF Champions League, CAF Champions League tofauti na mashindano mengine yoyote.
Mnyama hajasema kwamba yeye ni bora kama Al Ahly.
Sisi mnyama
Mimi nataka ngoja
Mimi
sisi mnyama tumesha, umesikia mwandishi?
nisikilize mara moja. Nataka nimuulize swali ili aendelee na hoja yake. Kwa sababu kwa faida ya watu. Umesema wewe ni upo level moja pamoja na Al Ahly. Mimi nasema mnyama nani waamini mnyama yeye hajasema. Kwenye michuano ya kimataifa sasa mpaka anakuwa bingwa kwanza. Kawa bingwa wewe umeishia tu robo finali. Hiyo inaonyesha tofauti yenu. Lakini pili, kwenye michuano ya kimataifa msimu huu ana unbeaten, hajawahi kufungwa. Kwa maana Al Ahly michezo yote hajawahi kupoteza. Na kwenye michezo takriban michezo 8 ana clean sheet ambayo amecheza, hajaruhusu goli.
hoja. Swali zuri sana mwalimu. Sisi na National tunafanana, tunasema tuko sawa kivipi? Hoja ya kwanza ya kisayansi. Ili ujue mtu sawa, ni lazima muangalie wamekutana vipi. Nimekuambia, narudia tena. Muasisi wa mashindano, kusema waasisi wa mashindano ya CAF Champions League, klabu bingwa barani Afrika, uasisi tulikopo 8 tu. Tukopo 8.
8.
Unazungumza timu ya kwanza ni Yanga Africa mwaka 98 kuingia, ya pili ni National, ya tatu Man Ranger ya Kusini, ya nne ni ASEC, ya tano ni Raja Casablanca, si ndio? Kwa tulipoanzisha mashindano ya klabu bingwa mwaka 98, tulikopo sisi, mimi na National.
Na mabingwa wenzako.
Mabingwa wenzangu ambao tulikuwa tumeanzisha mashindano.
Uona kombe mangapi ya kimataifa?
Sikia kwanza. Twende hoja ya msingi, ubora wa Yanga Africa. Tulikuwa wenzetu. Na kwa mwaka huu hili unajua kama sisi ni bora kuliko wao. Nimekuambia National amecheza mechi 9 amefungwa goli.
Moja.
Hoja yako ya msingi ukasema katika hizo mechi zote 9 kwa nini afungwe goli moja? Nikwambia ndio ubora wa Yanga tofauti na timu nyingine. Hoja nyingine ukasema wao wamecheza robo finali, wamecheza finali. Yaani rais wa CAF hujamsikia Saadede. Rais wa CAF anakiri kwa kinywa chake. Anasema Yanga Afrika tumewadhulumu pale Pretoria Afrika Kusini. Anasema goli ni goli. Yaani wao wanataka tumedhulumiwa, tumeshinda kwenda finali, bado tu wanataka kwa underrate Yanga sio bora. Yaani rais wa CAF anasema Yanga haistahili kwenda, wewe Isaya Dede unakataa. Ubora gani unataka? Kama tunafunga mikono, tunashindwa kutembea na kabisa umeona binadamu ni kamili, kwani usiseme ni bora?
Ubora na Al Ahly, kwa sababu Al Ahly wao wameruhusu goli moja na wakiwa na clean sheet 8 katika michezo yao ambao msimu huu ya kimataifa, pamoja watu wakiwabeza kwamba walikuwa wabovu.
Sikia. Mimi nikwambia hivi.
Wewe mbona umeruhusu magoli mengi?
So umesikia mmoja swali sasa moja swali zuri. Ubora wa timu unapima vitu, nimekwambia vitu viwili. Ya kwanza ni hatua anayofika na jinsi ambavyo anapotolewa. Si unanielewa? Yaani kuhusu magoli sio kigezo cha kusema huyu timu ni bora zaidi kuliko mwenza. Sisi hatua ambayo tunapoenda tumekutana brother mdogo wangu. Katika kundi letu ndio ni kundi gumu kuliko kundi lolote barani Afrika msimu uliopita mdogo wangu. Medeama ni bingwa wa Ghana. Wale wa Algeria ni bingwa mara 4 mfululizo.
National ni bingwa kwao, Yanga ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa kuna kundi letu, kuna kundi la mabingwa. Mabingwa kwa chuana kwenda na CAF Champions League, kwenda robo finali. Makundi mengine ni watu viti maalum washindi wa pili wa pili, hamna mabingwa. Kundi la Mamelodi, Mamelodi ni bingwa, wale pia mimi nafasi ya pili. Kundi la Simba, Simba nafasi ya pili, wale wenzake wa Wydad Casablanca nafasi ya pili, si ndio? Kwa kundi letu ilikuwa ni kundi la mabingwa. Pamoja na ubingwa wa Yanga Africa inaenda robo finali. Wewe unashinda kupa Yanga hadhi ya nyota tatu, unasema Yanga Africa kufanya vizuri. Lakini ukasema katika hii hatua makundi, hawa ndugu zetu wamecheza na sisi tumecheza katika hatua za makundi zote. Timu ambayo imemfunga National ni Yanga Africa. Hata hapo umeshindwa kuipa hadhi Yanga nyota tatu, kuona Yanga ni bora kuliko timu nyingine. Robo finali
Yanga ni bora lakini sio kama Al Ahly.
ni mkubwa mwenzetu. Sasa wewe ubora wao unataka upi? Ubora unataka upi? Kama sikiza basi.
Kachukua kombe, wewe hujachukua
Kachukua ko.
kombe.
Sasa nimekwambia brother, tunadhulumiwa.
Kwa nini kufunga mengine?
Sikia basi, tunadhulumiwa. Na rais mwenyewe wa timu hiyo amekiri. Rais wa Mamelodi amesema Yanga tumedhulumu hiyo goli. Rais wa CAF mwenyewe amekiri Yanga tumedhulumu hiyo goli. Lakini saa Dede, jitihada zote za rais wa CAF, rais wa Mamelodi kusema Yanga amedhulumiwa, maana yake imeshinda kwenda nusu finali kwa sababu imedhulumiwa. Hiyo hadhi na heshima Isaa Dede uyoni. Refa akafungiwa kutoshiriki mashindano ya nusu finali.
Pole sana mwalimu, una uchungu sana.
Si unanielewa? So mimi Watanzania wote ndoto yao, tunu yao, timu yao imedhulumiwa. Walikasirika kama timu na kama taifa na kama Tanzania. Hata rais wa nchi alichafukwa, hata waziri alichafukwa, lakini kuna Watanzania wachache wakasema sio, lakini rais wa mpira akasema Yanga izumuni. Mheshimu ubora wa Yanga Africa. Ndio maana tukasema ukichukua Yanga Africa na National, mchezaji mmoja mmoja, Yanga anaweza kuwa ni bora zaidi kuliko National, lakini at the end manake National amekuwa bingwa, lakini pamoja na kuwa bingwa huko, lakini aliyestahili kucheza finali ni Yanga Africa pamoja na National. Na huo ndio uhalisia.
Umezungumzia ubora wa wachezaji wa Simba kwamba hakuna yoyote anayokuja kupata namba pale watakaa jukwaani. Lakini Dr. Ali Aucho anasema miongoni mwa wachezaji bora katika ligi hii ni Clatous Chota Chama, na ndiye mchezaji pekee ambaye anatamani kucheza naye akiwa Young Africans.
Amekwambia hivi, amesema Chama ni bora. Yule ni professional. Yaani professional lazima aseme kama mtu bora, aseme bora. Hao andazima kina Kisugu ndio asema wewe sio mchezaji. Hakuna mchezaji yote time wood. Ukimwambia mchezaji fulani anacheza vizuri, atakwambia anacheza vizuri. Hiyo ni professional brother.
Na wewe professional, wewe ni mwalimu, mtu wa maana kabisa. Chama vipi?
Namba 17. Sasa katika mtindo gani?
Mtindo wote tu.
Sasa umesikia? Mimi naamini mchezaji akiwa bora hawezi kukaa Simba Sports Club.
Yeah.
Mchezaji akiwa bora, sisi mabepari ni lazima tutachukua wachezaji bora. Tusubiri msimu uishe. Kama bora, maana yake atatoka pale ataenda kwenye timu kubwa. Hapo Chama hana haja kucheza shirikisho. Unajua kitu kimoja? Chama sio mchezaji wa shirikisho wa kombe la Maruza. Chama anaanza kucheza mashindano ya CAF Champions League.
Na kufunga magoli mengi.
Ndo kule ambapo anatakiwa acheze kule. Huku Luza manake huku Simba atasajili wachezaji ambao wa shirikisho ambao wa yao ndogo ndogo. Kuwa kama Yusufu ananisikia mdogo wangu. Chama yupo.
Yusufu ni mdogo wako.
Ndo
Yusufu Bakhresa.
Chama yupo msajili.
Yusufu Bakhresa ni mdogo wako.
Mdogo wangu yule.
Kijana.
Kijana wangu yule.
Wewe unamwambiaje?
Nimwambia kijana wangu, msimu huu umeenda kabingwa barani Afrika, nimekupa wachezaji watatu. Mshukuru Ghalib Said Mohamed, tajiri wa mpira kwa kusaidia kwa umeenda CAF Champions League, si ndio? Vile vile kama kuna wachezaji yuko unataka utuambie, tutakusaidia tu. Kwa sababu tunataka Azam kwa kidogo weke standard. Unajua Azam tonge
Si wanamtaka Djigui Diarra.
ana pesa Yusuf wewe.
Yusufu tajiri.
Che. Sikiliza hapa. Twende pale Posta. Tukahesabu magorofa ya Ghalib Said Mohamed. Kuanzia Posta mpaka ya kwa magorofa yake. Alafu Yusuf ategemea pesa za babake.
Sasa hiyo siku hiyo ulisema hivyo babake, na wewe si una babako.
Che. Yani
Kama babake kwa na pesa shida, na wewe kwa na wewe si una babako.
no, pesa za baba yake, umesikia? Pesa za baba yake akafanyia umafia na timu ndogo. Sio Yanga Africa.
Sasa si ndo mwenye hela?
Yaani kipa CAF Champions League. Kipa wa AFCON. Aende kucheza timu ambao hawana uhakika mwakani wa kuwa bingwa.
Kwa hiyo pesa za babake ni ndogo, hazitoshi kufanya umafia wa kuifanyia Yanga.
Che. Ushindane na Garibu. Mtu ana kiwanja cha ndege nyumbani kwake.
Bale sana.
Unauza chapati mpaka lini? Brother, hebu kuwa serious. Yaani unapozungumza tajiri wa mpira nchi hii, unazungumzia Ghalib Said Mohamed, GSM. Brother, huyo ndugu yako mwenyewe Mudi amekodi jengo pale kwa Ghalib, ndio ofisi yake. Yaani utajiri wa mtu ni tangible. Kasema magorofa ya Ghalib, hapo kasema magorofa ya Yusufu. Yusufu mpaka tegemea pesa za babake. Huyo sio tajiri brother.
Huyo ni nani?
Nani? Yule ni mtoto wa tajiri, sio tajiri. Moa nani? Pesa za familia. Wewe mtu mpaka leo anakaa nyumbani kwao unasema tajiri, tajiri kwa babako. Wewe tajiri kwa babako wewe.
Nani sasa?
Yaani wewe saa dede mpaka umri umetoka Morogoro kuja Dar es Salaam unakaa kwako. Mudi mpaka inakaa kwa babake. Hebu achana.
Kila mtu bwana, unamkela mtu bwana mwalimu.
63 na Stella Abidjan pale shamba la bibi.
Yaani saa mheshimiwa kuza swali pesa namna hiyo.
Au hujui?
Yaani mimi
Sasa aniambie Yanga ni mwaka gani ashaingia fainali ya kombe la kimataifa?
nakwambia 67.
Kombe gani? Hajaingia fainali. Alicheza na nani?
Lete tonge.
Mwambie.
Mjingu.
Hoja ya msingi. Na bahati nzuri umeleta ili watu wapate faida. Mnatakiwa uliza swali la msingi aende swali lingine, asiruke kama maharage. Umeelewa? Ameambiwa Tanzania wao ndo wa kwanza. Si ndio? Ambao sio kwetu, tumetoa hoja za kisayansi. Anakuambia mwaka 93 ilikuwa sio mashindano. Ilikuwa ni tamasha tu. Ilikuwa haina hadhi yoyote barani Afrika.
Sio official.
Sio official, haina hadhi. Leo ukiwa bingwa ligi kuu Tanzania bara, unaenda kabingwa barani Afrika. Tamasha lile ndio maana CAF alilifuta. Ilikuwa haina vigezo yote. Yaani bingwa nchi asiende mashindano ya kimataifa, uende nafasi ya pili. Inaingia kilini?
Shuka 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 wewe.
Inaingia kilini? Si unanielewa? Hao walienda kama viti maalum, ndio kama hii miaka mitatu wameenda mashindano ya kabingwa kama viti maalum, kwa sababu sio bingwa nchi. Wangekuwa bingwa nchi wangeenda mashindano ya kabingwa barani Afrika. Ndio maana tukasema hii tuoneshe kama ni wabovu. Mwaka huu CAF wamebadilisha mashindano. Shirikisho au unaita kombe la maluza ni watu waliofeli nchini kwake. Yaani unaenda luza kwa sababu umefeli. Hauwezi ukawa bingwa ukaenda kwenye kombe la luza. Hauwezi kushika nafasi ya pili ukaenda kwenye kombe la luza. Waliofeli nchini kwao, timu zote barani Afrika ndio kombe lao la maluza. Unanielewa?
Sawa.
Hoja yako ukaniuliza. Mwalimu, wao ulienda shirikisho mwaka juzi. Je, ni kombe la luza? Si ndio hoja yako?
Na alifanyia mpaka sherehe.
Si ndio hoja yako? Hoja yangu nimekuambia Isaya Dede, CAF walitambua ile kombe kubwa wake. Kwa sababu timu za kabingwa ukitoka uko unaenda kule. Mwaka huu na miaka inayofuata kabingwa ukitoka uende kule, kwa sababu wametenga wakubwa na vilaza. Vilaza na kombe lao, wakubwa na kombe lao.
Na hapo hapo mwalimu nataka unijibu hoja. Juzi ulikuwa unasema kwa maana Young Africans ndio timu bora duniani kwa maana ya performance yake kiujumla ukifananisha na Liverpool pamoja na City ya Young Africans.
Man City ya
Nataka nijue kwa upande wa huko alipo Simba. Ukifananisha duniani huko, Simba unamweka katika nafasi gani?
Simba huku kwa mfano kama sasa Simba huko nafasi ya 8 barani Afrika kwa ubora. Si ndio?
Nafasi ya 7.
Sikiliza mimi. Nafasi ya 8 kwa ubora. Kwa sababu timu yake jinsi ilivyo, na mwakani kwa pointi za CAF watadrop mpaka nafasi ya 15.
Alafu wewe Madrid, uko nafasi ya ngapi Yanga?
Na kwa ajili ya mashindano ya Luza ataenda mpaka nafasi ya 20 kwa sababu pointi zake ni chache. Wao umesema Yanga ni bora kuliko Man City na timu zingine. Ni kweli. Man City mwaka huu ameenda amechukua kikombe kimoja, ungo kweli? Si ndio? Yanga Africa ameenda robo finali amechukua kombe kimoja cha ligi kuu Tanzania bara. Anaenda kuchukua kombe cha CRDB Federation. Ayachukua vikombe vivi kubwa vyenye hadhi. Tunazungumza vikombe vyenye hadhi na heshima. Nikisema hadhi maana yake jambo la kwanza. Hadhi maana yake ni thamani ya pesa. Hadhi jambo la pili maana yake kushiriki mashindano makubwa. Yaani leo ukichukua CRDB Federation unaenda direct kwenda kuna kombe kubwa la shirikisho, si ndio? Ukichukua ligi kuu maana yake unaenda direct kabingwa barani Afrika na fedha za kutosha, si ndio? Tuambie, Yanga ambaye anachukua vikombe viwili na Man City na kombe kimoja, nani bora?
Bora Man City kwa sababu sana kikombe, wewe bado na wewe
She, mimi sana kikombe kimoja, vile vikombe ni vyangu chote.
Chawa.
Yaani kile cha CRDB Federation kikombe changu mimi.
unamfunga Azam.
She! Wafunga madishi brother.
Azam wamewaka.
Hana kikosi cha kumfunga Azam shehe.
She. Sio kumfunga Azam.
Mpira ukicheza haki hawa wamfunge Azam kabisa.
Masikia.
Kwani kuna kuwaga hamna haki?
Yaani hivi mpira ukicheza kihaki kisoka hawa Yanga hawawezi kufunga Azam. Haki ya Mungu. Utakuja hapa tena Mike.
Lete.
Nyinyi wakati mnafungwa kulikuwa na haki hamna haki?
Nani? Sisi
Zile bao 7.
Wakati
kwa Uganda.
7.
mnafungwa mechi ya kwanza.
Haujafunga 7. Umetufunga 5-1.
Umefunga 5 ukatufunga 2-1.
5 hiyo. Kulikuwa na haki, kulikuwa
Si ndio maana?
Jumla ngapi?
hamna haki.
Jumla ngapi?
Sasa la jumla halipo.
Ngoja. Ile wakati mnafungwa kulikuwa na haki, kulikuwa hamna haki.
Sisi inajulikana kabisa kwamba timu yetu sisi ina matatizo, ndani ya timu kuna matatizo. Hawa kama Simba imesimama hawawezi kutufunga goli 5.
Lete.
Yaani subiri kwanza mwisho. Subiri kwanza. Simba iliyo imara na Yanga iliyo imara hawawezi kufungana goli 5 kama hakuna makando kando kabisa.
Mnyama.
Nyama hana uwezo wa kufunga goli 5.
Lete kitonge.
Na ukitaka ujue hilo mwandishi, wametupiga goli la kwanza Kibu akachomoa. Walivyokwenda ndani yamefanya na kufanywa kurudi wachezaji kama wamelewa. Wakatupiga goli 4 zingine ikawa 5.
Kwa nini mlilewa?
Sijui sasa wanajua wenyewe hao.
Lete. Anazungumza Kibu Dennis, mechi 18 goli 1. Mechi 18 goli 1.
Mkandaji ni mkandaji yule kakulaza na viatu.
Sikiliza mdogo wangu. Isaya Dede, kwa akili za Engineer Hersi ndo rais pekee barani Afrika kwenda kuwasajili tunaita first class wachezaji bora barani Afrika.
Mkandaji.
Wachezaji bora barani Afrika, kuna vilabu bora ameenda kuwangoa. Kwa quality ya Yanga, ukichukua mchezaji mmoja mmoja, hakuna mchezaji hata Simba ambaye atapata nafasi. Sio benchi tu, hata kukaa jukwani. Quality wachezaji unazungumzia Djigui Diarra, golikipa bora barani Afrika, robo finali ya CAF Champions, robo finali ya AFCON. Finali msimu uliopita shirikisho, golikipa bora ndani ya miaka miwili. Unazungumza Yokwas ndio beki bora duniani. Sio barani Afrika, duniani. Mwenye assist ngapi?